Wafugaji hao wametoa ombi hilo katika mkutano wa wadau wa mifugo wa kujadili maendeleo ya sekta ya mifugo mkoa wa Morogoro ulioandaliwa na mkuu wa mkoa huo Martin Shigela.
Lakini maeneo yale ambayo tunaishi sasa hivi, ambayo yapo mengine ambayo yametengwa kijijini, lakini bado wakulima wako ndani ya maeneo hayo na hamna utekelezaji ambayo unaweza kuondoa wale wakulima ili tufuge na sisi kama wafugaji. Maeneo patatatua machangamoto ya ugomvi ya mwingiliano, sababu kama eneo atakuwepo na maji atakuwepo, hamna mfugaji yoyote ambaye anaacha maji na eneo la malisho alafu anaenda kuingia kwenye changamoto lingine la ugomvi.
Yani akaonekana yale maeneo yakapimwa vizuri na tukakabidhiwa, tungeshukuru zaidi na haya matatizo yasinge hatatokea tena. Lakini tuna utaratibu wa kuto kusikilizwa sisi, maana yake ukienda hatuende ofisi wengine, tuna tabia fulani, yani unapoenda unaambia hawa hawatakiwi sehemu. Tu changamoto nyingine hiyo, ndio maana tunakuta tunatofautiana na mkulima, lakini ni kitu hiki ni kitu kimoja na wale watu.
Jeremia John Wambura, mwenyekiti wa chama cha wafugaji Tanzania Taifa, amesema wafugaji wanapitia changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na Wizara ya Ardhi kutokuwa na sheria inayotambua maeneo ya malisho na wafugaji kutotekeleza wajibu wao katika maeneo waliyotengewa.
Changamoto ya maeneo ya malisho inakumbwa kutokea Wizara ya Ardhi. Wizara ya Ardhi haina sheria inayoyatambua maeneo ya malisho. Kwa hiyo kwenye chama changu cha wafugaji nina baraza la wataalamu ambao tumetengeneza hoja hii na tumepeleka Wizara ya Mifugo. Ni changamoto zingine ni wafugaji kujisahau, kutokutimiza wajibu wao. Hata yakitengwa maeneo ya malisho, basi wao wangekuwa na wajibu basi angarao wa kuwalima yale malisho kwa umoja wao, wakachimba kisima sawasawa, wakajenga josho. Hivi viashiria vilikuwa vinatosha tu kuwa ni ulinzi wa lile eneo.
Awali akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela amewataka wafugaji kutoa taarifa kwa viongozi wa serikali pindi wanapohamia wafugaji wapya katika maeneo yao ili waweze kuondolewa kuepusha mifugo mingi katika eneo moja.
Niwaombe sana wafugaji, kama wafugaji wanahamia kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine na amekuja na unajua huyu atatuletea shida, na nyinyi mwe sehemu ya kutoa taarifa kwamba sisi wafugaji hapa tumekaa Lupiro, hatuna mgogoro na wananchi, lakini tumeona kuna ng'ombe wamekuja hapa zaidi ya ng'ombe 2000, hawa ndio watatuletea shida. Wakilisha ndio mapigano. Tukienda kwenye mikutano, wafugaji wote wanaonekana hawana thamani.
Kufuatia mkutano huo, waziri wa mifugo na uvuvi Mashimba Mashauri Ndaki ameziagiza halmashauri zote nchini kutenga na kuyapima maeneo yote ya malisho kisha kuyawasilisha katika wizara yake ili yasajiliwe. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.